Kwa majina naitwa Elizabeth Maginga Tobias, ni mwanzilishi ya WeCare Foundation ambayo ni taasisi ambayo inajihusisha na programu za malezi na makuzi ya awali ya watoto. Taasisi yetu imezindua programu za malezi na makuzi mwezi wa 3 tarehe 14, tukiwa tumelenga kujumuisha hizi programu za malezi na makuzi na programu nyingine au shughuli nyingine za kijamii ambazo zinafanyika kwa ajili ya kumlenga mtoto au kutoa huduma kwa mtoto. Kwa hiyo tulianza katika kufanya huduma katika vituo vya afya na tulizindua pale hospitali ya Aga Khan, lakini pia tunafikiria kuzindua pia hospitali ya Meta, na pia tukafanya kwenye jamii au kwenye kata ambayo tulifanya na kata ya Isanga, lakini tunafikiria pia kuendelea kufanya hizo shughuli za program za malezi na makuzi katika kata mbalimbali katika jiji la Mbeya.
Leo hii tumeona wiki amehudhuria katika kikao cha tathmini cha masuala ya lishe katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Tokea mmeanza mchango wenu nyinyi katika swala zima la lishe kwa watoto katika eneo la jiji la Mbeya ukoje, hasa tukiwa tunazungumzia leo hii kimefanyika kikao cha tathmini ambapo wadau mbalimbali wameelezea kile wanachokifanya?
Okay, sawa. Kwanza tunashukuru ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Mbeya kwa kutupa nafasi leo kushiriki kwenye hichi kikao cha lishe ambacho of course kilikuwa kimehusisha afisa watendaji wote wa kata za jiji la Mbeya kuongelea kuhusu masuala na utekelezaji wa masuala yote ya program zote za lishe kwa jiji la Mbeya. Kwa sisi tumeshiriki pale kama mdau wa lishe pia, kwa sababu sisi tunajihusisha na masuala ya malezi na makuzi. Kwa hiyo tumehusika pia kwa sababu lishe ni moja ya kipengele kipengele muhimu sana katika makuzi bora ya mtoto. Kwa hiyo katika program zetu za jamii na hata kwenye vituo vya afya tumekuwa tukifanya tukitoa elimu sana sana, elimu ya lishe kwa wazazi ambao wanakuja na watoto kwenye program zetu, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu ya lishe kwa wamama wajawazito kwa sababu tunaamini pia makuzi bora ya mtoto ya awali yanatakiwa yaanze akiwa tumboni. Kwa hiyo wamama wale wanaokuja wajawazito kupata huduma kwa mfano kwenye vituo vya afya ambapo tuna huduma zetu au hata kwenye jamii ambapo tuna huduma zetu, wanakuwa wanapata hiyo elimu ya lishe kwamba unapokuwa mjamzito ni nini na nini unatakiwa kula, yale makundi ya vyakula, lakini pia wafahamu namna ya kuchanganya kwenye mlo kwamba labda mlo wa asubuhi unatakiwa uwe na makundi yote ya chakula, mlo wa mchana na jioni hivyo hivyo. Kwa hiyo tumekuwa sana sana kwenye upande wa lishe tukitoa elimu kwa wazazi ambao wana watoto chini ya miaka 5, lakini pia kwa wajawazito ambao tunajua ni wazazi watarajiwa watakuja kuwa na watoto. Lakini pia hata kwenye kikao cha leo tumeona wameonyesha kwamba kuna changamoto ya wazazi au wamama wajawazito wanapojifungua, wanajifungua watoto ambao wanakuwa na uzito ambao uko chini. Kwa hiyo tunajua kabisa ni kutokana na issue pia ya lishe. Kwa hiyo tunaamini kwenye hii elimu ambayo tunaitoa kwa mama wajawazito itaenda kusaidia pia kutatua hilo tatizo, kwa sababu sisi kama WeCare Foundation ni taasisi ya watoto, lakini pia tunafanya shughuli zetu ili kuweza kusaidia juhudi za serikali kwenye utekelezaji wa mipango mbalimbali ikiwemo mipango ya lishe. Na sisi kama WeCare Foundation tunaendelea kutoa elimu kwa sababu changamoto ambayo tumeiona kubwa kwa kina mama ambao huenda inaweza ikawa inapelekea hii watoto kuzaliwa, unakuta saa nyingine, unajua mama akiwa mjamzito pale mwanzo anaweza akawa yale maudhi madogo madogo ya ujauzito, hasa kile kipindi cha mwanzo anaweza akawa hali vizuri, au mama anakuwa labda anapata ujauzito yeye mwenyewe hali yake ya lishe bado iko chini, labda hali vizuri kama inavyotakiwa. Kwa hiyo unakuta labda mama akipata haya maudhi madogo madogo, kwa mfano mwingine anasema leo mimi sijisikii kula hivi, au ni kila hichi natapika. Unaona? Kwa wengi unakuta katika ile miezi ya mwanzo hawali vizuri, kwa sababu unakuta yani unakuta yale maudhi madogo madogo ya mimba unakuta mtu anayafikiria sana. Na kwa hiyo ni uelewa zaidi, tutawajengea elimu uelewa zaidi, tuambie kabisa kwamba hata kama haujisikii vizuri, labda ukila unatapika, unaweza ukajaribisha labda kula chakula kingine ambacho labda hautapiki, lakini wazingatie kula mlo ambao ni kamili, kwa sababu kama hautakula unamwathiri mtoto ambaye yuko tumboni. Na kile kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo katika ujauzito ni muhimu sana, kwa sababu ndio watoto wengi waga yani vitu vingi vya muhimu vya mtoto waga ndio vinakuwa vinajitengeneza pale. Kweli kwenye kila jambo kunakuwa na tunaziita mila potofu ambazo zinazuia vitu fulani kufanyika kwenye kila jambo. Kwa hata kwenye upande wa lishe kuna mila potofu ambazo zinaweza zikawa Zinakuwa zinatembea huko kwa watu, watu wanaziamini na wanahisi kweli ni sahihi. Kwa sisi kama WeCare Foundation, na sio kwenye lishe tu, hata kwenye masuala ya uchangamshi, kwenye vile vipengele vyote vya malezi, tumejipanga kuandikisha zile mila zote ambazo zipo kwenye jamii ambayo tunaifikia, ambazo zitaathiri utendaji au utekelezaji mzuri wa hii programu yetu, na tutaendelea kutoa elimu zaidi. Kwa mfano katika hiyo mila ambazo ni potofu zinazomsababisha mama mjamzito labda afikirie kwamba ni kila labda, wengine wanasema labda ni kila mayai mtoto wangu hataota nywele, ni kila hivi mtoto wangu sio hatafanya hivi, si ndio? Kwa hiyo unakuta tayari imeshamuingia. Kwa sisi kazi yetu kubwa itakuwa pia ni kuuliza labda maswali, labda yeye labda kuna mila potofu ambayo labda yeye anaziona katika jamii aliyopo. Kwa kisha tutajaribu kumpa elimu kumuondoa hiyo kwamba hiyo sio kwamba ni sahihi. Kwa hiyo kuwapa elimu zaidi ili waweze kuondokana na hizo mila potofu, kwa sababu katika hali ya kawaida kabisa sio kwamba ukila chakula fulani ukiwa mjamzito kitakuletea madhara haya, unless labda daktari awe ndo amesema hivyo. Lakini kama daktari hajasema kwamba kiko sawa, tunawahamasisha wamama wote wajawazito waweze kula mlo kamili ili waweze kuwasaidia watoto ambao wako tumboni waweze kuzaliwa wakiwa na uzito mzuri, lakini wawe na afya. Sisi kama WeCare tulikuwa tunataka kufanya kazi na vituo vya afya, lakini pia na mitaa, kata, vijiji, vitongoji. Lakini kwa sababu tumeanza na Mbeya Jiji, tunaanza kufanya kazi na kata na mitaa. Kwa hiyo tumeonyesha nia ya kuenda kwenye kata na mitaa kwa sababu tunaamini kule kwenye kata na mitaa waga kuna programu mbalimbali ambazo zinawakusanya wazazi, walezi na watoto. Na kwa mfano waga wana program za siku za lishe. Kwa sisi tunavyoenda pale kama WeCare, tunajua wao kama mtaa wanafanya hizo siku za lishe, kutoa elimu kwa wazazi juu ya masuala ya lishe. Kwa sisi kama WeCare tunaenda kupeleka vile vipengele vingine au tunapeleka elimu ya vipengele vingine vya malezi na makuzi bora ya awali ya mtoto, ili sasa wazazi wale wanapokuja pale kwenye siku ya lishe wasielewe tu kuhusu lishe, waelewe pia juu ya malezi ya uchangamshi, namna ya kucheza na mtoto, lakini waelewe masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto, waelewe namna ya kuweza kumpa fursa mtoto kujifunza vitu, kwa sababu wazazi wengine wakati anasubiria mtoto ndo akue aende shule ndo ajifunze, lakini kumbe anaweza akamfundisha vitu vidogo vidogo vilivyopo katika mazingira ambayo mtoto anacheza kwa wakati huo, kwamba labda hichi ni kikombe, sema kikombe, hichi ni kichwa, aweze kufahamu sehemu zake za mwili. Ni vitu ambavyo havisubiri kwamba mtoto aende shule ndo aweze kufahamu. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa elimu kwa wazazi juu ya vipengele vingine vya malezi na makuzi ili waweze pia kufahamu, ili iweze kuwa ile maana halisi tunasema kwamba program jumuishi za malezi na makuzi, kwamba mzazi akija sehemu aweze kupata hizo elimu zote, asipate tu elimu ya lishe, lakini akute kuna mtu anaweza kumueleza kuhusu masuala ya uchangamshi, umuhimu wa kucheza na watoto, umuhimu wa mtoto kuongeleshwa sana, mzazi kuwa na muda na mtoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumejikita kwa sababu tunataka kwenda kwenye kata kwa sababu tumeona tunataka tujumuishe hivi vipengele vingine vya malezi na makuzi ili wazazi wanapokuja waweze kupata hiyo taarifa yote iliyokamilika.